Ushiriki wa tume katika maonesho ya Nane Nane kitaifa katika viwanja vya Nyakabindi hapa Bariadi, Simiyu.
Hiyo inakaribisha sana katika Wizara ya Viwanda na Biashara. Ndugu zangu, mkifika hapa mtaweza kujionea utengenezaji wa majiko ya kutumia mionzi ya jua kwa ajili ya kupikia chakula.
Kwa ufupi tunaweza kusema maonesho yetu yamekuwa, ushiriki wetu umekuwa wa mafanikio.
Majiko haya yanaweza kupika maharage, nyama.
Tumeweza kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na shughuli za tume.
Hivyo mnakaribishwa sana muweze kujifunza na kuweza kupata elimu, ili ukifika hapa uweze kuelekeza mwingine kutumia itakusaidia wakati wa kuandaa mashamba.
Pia tumeweza kuwaelimisha wananchi kuhusu haki na wajibu wao wanapokwenda kufanya manunuzi sokoni, na vile vile tumeweza kuwaelimisha wananchi kuhusu masuala ya udhibiti wa bidhaa bandia, hususan jinsi ya kutambua bidhaa bandia.
Utaweza kuona trekta ndogo aina ya Vesta, HC22 ile unaweza kukutana Tanzania yote inakaribishwa katika maeneo haya.
Kama mnavyoona, tumekuja na sampuli zetu za bidhaa bandia pale. Na vile vile kwa wanahabari ni fursa ya kuweza kujua mafanikio ambayo tume imeyapata katika kipindi cha mwaka wa fedha uliopita.
TANAPEC wanakaribisha sana katika Wizara ya Viwanda na Biashara. Karibuni.
Katika mwaka wa fedha uliopita kwenye maeneo ya ushindani, tume imeweza kufanya udhibiti wa miungano ya kampuni ambapo tulipokea maombi yapatayo 72 ya miungano ya kampuni kutoka katika maeneo mbalimbali. Kati ya hayo maombi 66 yaliweza kufanyiwa kazi kwa maana ya kufanyiwa tathmini, na maombi 55 yaliweza kuridhiwa bila masharti yoyote. Maombi ya miungano yapatayo 11 yaliridhiwa kwa masharti maalum au masharti mahususi, na maombi 6 yanaendelea kushughulikiwa katika hatua mbalimbali, bado hayajakamilika. Pia tume imepokea, kama unavyofahamu, kwenye upande wa kumlinda mlaji, tume inashughulika na mikataba inayoandaliwa na upande mmoja, ambayo ni mikataba ile mmezoea kusikia vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa hiyo katika mwaka wa fedha uliopita tulipokea takriban mikataba ipatayo 45. Kati ya hiyo mikataba 15 imeweza kusajiliwa, yani imefanyiwa tathmini na kufikia hatua ya mwisho ya kusajiliwa, na mingine bado inaendelea kushughulikiwa katika hatua mbalimbali. Vile vile tumeweza kufanya kaguzi za udhibiti wa bidhaa kwenye maeneo ya udhibiti wa bidhaa bandia. Tumeweza kufanya kaguzi mbalimbali, na kwa upande wa bandarini tumeweza kukagua makontena zaidi ya 3,000, na kati ya hayo takriban makontena 140 hivi yaliweza kukutwa yakiwa na bidhaa bandia na wahusika kuweza kuchukuliwa hatua zinazostahili kwa ajili ya kurudisha ile imani ya wateja kwamba wanaponunua bidhaa wawe wananunua bidhaa ambazo ni bidhaa halisi. Na vile vile jitihada hizo za kudhibiti bidhaa bandia zinalenga pia kulinda viwanda vya ndani na kuinua ile muonekano ama fursa za uwekezaji katika nchi yetu, kwa sababu endapo mwekezaji anakuja katika nchi akakutana na janga la bidhaa bandia limekuwa kubwa, ni vigumu kwake kuweza kuamua kuwekeza, kwa sababu anajua baada ya muda si mrefu atakuwa katika mbio tena za kuanza kukimbizana na bidhaa zake kuwa zimeigizwa, ataondoka sokoni. Kwa hiyo inakuwa si jambo jema sana. Lakini vile vile tumekuwa na masuala ya kuelimisha wananchi. Tumekuwa na mikakati ama shughuli zinazohusiana na kuelimisha kwanza wafanyabiashara wenyewe. Tumekuwa na semina ama mkutano na wadau wa biashara wale wa wenye viwanda wa CTI. Tumekuwa pia na semina kwa waandishi wa habari katika mwezi Agosti mwaka jana, yani kwa maana ya mwaka wa fedha uliokwisha ule. Na vile vile tumekuwa tunashiriki katika maonyesho haya, kama tulikuwa kwenye maonyesho ya biashara Dar es Salaam, na hapa tuko kwenye maonyesho ya Nane Nane. Pia tulishiriki Nane Nane ya mwaka jana hapa hapa Nyakabindi. Kwa hiyo kwa kifupi hayo ndio maeneo ambayo tulikuwa tumeelezea kwenye mafanikio. Lakini kwenye upande sasa wa ushiriki wa hapa Nane Nane, mwitikio wa wananchi umekuwaje? Mwitikio wa wananchi umekuwa katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza, wananchi wameelezea uhitaji wa tume kupeleka shughuli zake karibu zaidi na wananchi, kwa maana ya kufungua ofisi katika mikoa ama katika kanda, ikiwezekana mpaka wilayani, ili kwamba waweze kupata huduma hizi vizuri zaidi. Vile vile wananchi wameelezea uhitaji wa kuongezeka kwa elimu. Hii elimu tunayosema tunaitoa katika maonesho hapa kuhusiana na haki na wajibu wa mlaji na pia kuhusiana na masuala ya udhibiti wa bidhaa bandia. Wamehitaji elimu hii tuiongeze zaidi katika vyombo vya habari na katika njia zingine mbalimbali, na sisi tutajipanga katika kufanya eneo kutekeleza wajibu huo. Na eneo la tatu Wameelezea uhitaji wa wamiliki wa nembo, alama za biashara ama hataza kwamba waongeze elimu katika maeneo mawili. Kwanza waongeze elimu kwa wafanyabiashara ambao wanaleta bidhaa kule katika masoko wananchi wanaponunua, ili waweze kujua kwamba bidhaa gani ni bandia, zipi ni halisi, ili wasiwe wanawaletea bidhaa bandia kule sokoni. Lakini vile vile wawaelimishe na wananchi kwamba unapotaka kujua bidhaa ambayo unataka kununua, basi nini uzingatie au wapi upeleke malalamiko endapo kutakuwa na shida katika bidhaa yao husika. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo wananchi wamekuwa wakitueleza hapa, na sisi tutafikisha kwa wafanyabiashara kama ambavyo tumewasilishiwa. Kwa kifupi ni hayo.
Sawa.